PK.
But yes, of course, mimi ni Customer the Gate of the all time, niko na mwana ambaye anaitwa Picha Mbao, and of course tumeingia viral kidogo, trending nini, kufanya kazi na Harmonize, so kitu kidogo bana, kwaje?
Ah, salama sijui kaka.
Unyama unyamani kabisa kabisa, sema hongera bwana.
Unyama unyamani. Kabisa. Ah, asante sana, asante sana. Mungu.
Hii ndio kazi ambayo ilitufanya Harmonize tuone.
Kazi ndo hii. Hii ndo nilifanyia ile tangazo akaiona.
Ulifanya kwa nia ya Harmonize ya kuona ama ulifanya kama promotion ya biashara yako?
Kama promotion ya biashara yangu, sababu mimi huwa nafanyaga kila asubuhi nikiamka nafanya tangazo na posti kwa kule, ukiangalia kwenye WhatsApp yangu status watu wanakuwa wanafurahi, wengine wanahitaji, wanatoa oda zao, Instagram hivyo hivyo. Sasa nashangaa hii ngoma ikafika mpaka kwa mwenyewe, kwa sababu ile ilitoa wiki moja. Nilivyotoa ikatembea ikatembea ndio mpaka Harmonize ikamfikia, yani ndani ya wiki moja. Yes.
Sawa. Na hiyo uliprint baada ya kuona ile tangazo la Loves pale Kinondoni, wakasema ngoja nijiongeze kama fursa.
Ngoja jiongeze nipige tangazo langu, huenda watu watalisikiliza sana. Na kweli watu likaenda, Mungu mkubwa, likamfikia mwenyewe bwana Tembo.
Bwana jeshi.
Jeshi.
Akakupandia hewani ama alikudm?
AliniDM akaniambia nataka picha ya mke wangu, namba yangu hii hapo. Hakunipa namba ya meneja wala namba yake, kanipa namba yake binafsi, nitafute picha ya mke wangu ifike.
Kwa ukaitengeneza.
Sasa mimi nilivyoona uwezo kumpelekea picha hii, japo hii ndio nilifanya tangazo, nikaona sasa hii fursa sio ya kuichezea, nikatengeneza kubwa yake ambayo ilikuwa ya 70, hii ni ya 30. Kufika pale akaniambia bwana, shilingi ngapi picha? Nikamwambia 70. Shika 200,000 itakusaidia. Ndio bwana huyo.
Okay. Kutoka kwenye 70,000 mpaka 200,000. Na maana ni kama mara tatu ya faida eh?
Yani matatu kasoro 10,000.
Na ukibunda kwa kimejaa mwanangu.
Kibunda kimejaa, lakini hakuishia hapo. Akanipa tena oda nyingine ambayo uliona kama juzi kuna picha aliposti tena ipo na Kajala. Yes, na picha zake yeye mwenyewe mbili.
Ya, shilingi ngapi alikupa hiyo?
Hii ni 500,000.
Bana. Na zilikuwa za 70 70.
Hizi kwa za 150,000.
Okay.
Yes.
50,000 tatu.
Tatu.
Kupa 500,000.
Akanipa 500,000.
Okay, na maana faida kama shilingi ngapi hapo?
Hapo faida nyingi kaka, faida nyingi.
Bana.
Usiseme niseme hapa mke wangu naye akaanza kuivizia yeye faida nyingi.
Kwani umeoa?
Nimeoa na mke na watoto wawili.
Kupitia kazi hii?
Kupitia kazi wanakula, wanavaa, wanaenda shule international kupitia kazi.
Wanasoma International English Course.
Yes man.
Humu ulikopo uko wapi? Labda siku moja ulikuwa na ndoto za kufanya kazi na mtu maarufu kama hivi?
Ndoto zilikuwepo nyingi kufanya na watu maarufu, lakini wakawa wanazikatisha tamaa hawa watu maarufu. Nilikuwa nikifanya nikipeleka picha wanaiona nzuri tu na inaishia hapo kwa nzuri tu, upate chochote. Ndio ikawa inaenda hivyo, lakini MC Pilipili akanitafuta mwenyewe. MC Pilipili alikuwa anaona kazi zangu akanitafuta DM, naomba picha. Napenda kazi yako. Sasa mimi nilivyoona ile message MC Pilipili nikasema huyu sio mwenyewe, anitafuta mimi. Mimi nikaendelea na usingizi. Ila kuja kucheki nilivyoamka nakuta 2 million followers na ushare, nikaona huyu mwenyewe kaka mkubwa. Basi nikamwendea hewani akanipa picha za mke wake mbili, nikatengeneza, akaniambia zilete Sinza, ilikuwa Jumamosi, kulikuwa kuna Pilipili show. Nikapeleka pale tukasubiri mpaka saa 6. Ilivyoisha ikaanza birthday ya mkewe, akasema kuna zawadi kutoka kwa Picha Mbao. Sasa muona mguu kutoka Mungu alivyoombea, yani ndio ikawa zile picha zilivyotoka kila mmoja Mungu sijui alika nini, kila mmoja zilimvutia. Kwa kumbi nzima kwa ananishangaa mimi pale. Umeona bana zilivyoisha ile MC akanifuata pembeni, nikupe shilingi ngapi? Nikamwambia do bosi, ukinipa pesa haitanisaidia. Mimi naomba uniposti. Akaniuliza hilo, nikamwambia hilo hilo kaka. Basi kuanzia asubuhi mimi nimelala nasikia simu zinasumbua. Tunataka picha 4, mtu anatuma hela. Nataka picha 5, nataka picha 2. Kuna nini? Kwenda Instagram nakuta MC Pilipili kaniposti, kanitag. Sasa MC Pilipili hakuishia hapo. Miezi mitatu mfululizo, kila kiamka asubuhi cha kwanza yeye ni picha mbao. Ndio maana nasema kabla yote ya kumshukuru ni MC Pilipili, sababu yeye ndo katutoa kwenye ile level kutupeka level nyingine. Kipindi hicho nafanya kazi na MC Pilipili nilikuwa nafanya kazi sebleni. Yaani sebleni kwangu ndo nafanya kazi hiyo. Lakini baada na ndo naanza, lakini baada ya MC Pilipili kuisupport nikapanga frame mpaka sasa hivi mwisho wake nimejenga ofisi yangu mwenyewe, na kipindi hicho nilikuwa peke yangu, sasa hivi tupo zaidi ya 10 ofisini. Yes.
Kwa hiyo MC Pilipili hakukupa hata shilingi 100.
Hakunipa 100 sababu sikutaka hela. Nikamwambia mimi nataka unipost. Yes.
Bwana, kuna namna pesa haihitajiki katika maisha eh?
Kuna muda pesa haihitajiki, kwa sababu kama angenipa pesa ningefika hapa leo? Nisingefika.
Isingefika, ila sikutaka pesa, nikataka unisupport tu. Akaniuliza kweli? Nikamwambia kweli kaka. Kwa support yake ikawa imeombewa bwana. Mungu ndo alishaipanga siku hiyo bwana, ndugu yangu wewe mwanangu unahangaika lakini siku yako ni moja tu. Ndio hiyo kweli.
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa ni 2019.
Okay.
2019, yes.
Kwa tumeduma 2019, 20, 21, 22.
2019. Yeah.
Karibia miaka mitatu ya mapambano.
Pambano, pambano.
Okay. Sawa. Na hii kazi imekufanya mpaka umeoa pia, ulikuwa hujaoa before.
Nilioa kupitia kipindi nafunga madishi. Nilianza DSTV, nilifanya kazi miaka 5 pale. Nikaoa, ilikuwa kazi ilikuwa inaenda vizuri. Sasa kazi ilianza kuyumba, ndio nikaanza tafuta option hapa mimi nalishaje hii familia. Ndio Mungu akaleta hii. Hii nayo sasa hii imekuwa maradufu zaidi ya nilipokuwa nafanya ufundi wangu madishi. Na pia bila kusahau nilivyokuwa fundi madishi, nilifungia dishi bwana Diamond Platnumz Simba.
Oh.
Kia mama. Na bahati nayo ndio maana nakwambia mimi bado kufanya kazi na mmoja tu. Yo.
Diamond alikulipaje?
Diamond alitoa laki dishi moja, ambapo dishi ufundi ni 30,000 lakini alitoa laki.
Eh bwana.
Na bahati nao, yani bado huyu tu nakwambia huyo Alikiba.
Na imani siku moja utampata Alikiba.
Mungu atasaidia, Mungu atasaidia katika top 3, Mungu atasaidia nifanye nao wote kazi.
Sawa. Unafikiri kuprinti picha ya mpenzi wako na kuibandika ni miongoni mwa sababu za upendo kuonyesha kama unampenda?
Ni upendo hali ya juu, ni upendo hali ya juu sababu hii picha inadumu kama unavyoona, inapendeza na pia inavutia. Sasa mpenzi akishaona pale ndani ipo, yani umemweka kwenye sebule yako. Kwanza ni upendo. Yaani wanawake wanapenda vitu vidogo tu. Wanapenda vitu vidogo tu, lakini akishaona hii umeweka pale sebuleni kwake yupo au umempa kaeka sebuleni kwake, kila kiangalia akumbuka huyu mtu fulani, huyu Harmonize huyu. Kwa hiyo inakuwa inampa faraja, inampa moyo.
Unafanya hivyo kaka?
Da, kwangu zimejaa mpaka mke wangu mwenyewe sana anajiuliza zingine nitaika wapi. Zimejaa.
Ukijisikia tu kuamka unapiga picha mbaya baby.
Mke wangu mimi amejaa nyumbani, amejaa ofisini, amejaa yeye. Kama ungebahatika kufika ofisini ungeona amejaa kila kona.
Okay, shemeji.
Lazima nyoke bwana, si unajua tena. Lazima nyoke.
Okay, sawa. Changamoto iko wapi kwenye hizi kazi kwa kufanya kazi na watu maarufu?
Changamoto ya watu maarufu, changamoto ya watu maarufu bwana, umpate yule ambaye ana nia kweli ya kufanya kazi na wewe. Ukimpata yule ambaye hana nia ya kufanya kazi na wewe itakuwa ni taabu sana, sababu anaweza akakwambia, unajua hizi kazi zinaenda na muda. Anaweza akamwambia bwana, muda huu ndo delivery uletea, atakwambia muda huu nimelala. Saa 8 mchana mtu amelala. Sasa kwa hiyo ndio changamoto kubwa ndo hapo kwenye kufanya kazi na watu hao.
Kwa harmonize ilikuwaje kwenye delivery?
Harmonize delivery kwa faster kwa sababu yeye alikuwa na uhitaji. Yaani alikuwa na uhitaji, yani ndio ananisubiria mimi.
Chukua muda gani kuiandaa?
Kwenda pikipiki hapo akuiandaa ni dakika 40 tu ikawa tayari.
Maana kuiandaa. Ikawa tayari.
Yaani yeye ndio alikuwa na haraka nayo kuliko hata mimi yani. So unajua jamaa yule ana moyo wa Kihindi sherikani yani. Kapenda kamanda. Kapenda kweli kweli.
Basi hey.
Mzee wa kuchikuchotae.
Kacheri kacheri zinaliwa.
Hatari, hatari, hatari.
Very important.
Kaka kapenda.
Okay. Sawa. Na ulimkuta wapi? Nyumbani kwake ama ofisini kwake pale Mbezi kwa Zena?
Nyumbani kwake sawa sawa.
Sawa sawa.
Yes, sawa sawa nyumbani kwake.
Muda gani hiyo?
Hiyo ilikuwa saa 8.
Mchana.
Saa 8 mchana. Na bahati sijui kwa nini hata juzi nilipopeleka tena nilikuwa saa 8 mchana hivyo hivyo. Na bahati naye muda huo.
Kwa chukua pikipiki hapa mpaka kule.
Pikipiki ofisini zipo. Picha ambayo brand kubwa bwana, ina pikipiki za delivery zipo 4. Nikamwambia bwana kijana twende tumwaika mkubwa. Shavu tumekota dodo hii.
Shambao umejipanga kweli kweli bwana. Fursa ulianza mwaka gani fursa hii?
Hii fursa ni kama nilivyokuambia 2019.
Ulianza mwenyewe.
Baada ya kuacha sasa kwenye ufundi madishi, nikaona sasa hapa nitafute fursa nyingine. Ndio ikawa mdogo mdogo unapata wateja 4, 3, 4, 3 mpaka sasa hivi imekuwa nakwambia pikipiki nne za delivery, maana yake kwamba kwa siku ni picha ni nyingi.
Umenunua mwenyewe pikipiki?
Yes, picha ni nyingi.
Pikipiki umenunua mwenyewe au ni vijana tu?
Kwangu mwenyewe picha mbao za kwangu.
Wakati unaanza ulianza na mtaji kiasi gani jamaa? Hebu kwanza hebu usituchanganye hapa bwana nyinyi.
Sasa hapo
Tunashangaa kisha kesho umejenga nyumba afu unaambiwa usilale kitandani.
ndio maana nakwambia kwenye kuanza tumshukuru MC Pilipili. Yaani yeye mambo angeendelea kwa magumu magumu kama bila yule jamaa support yake ile ya miezi 3. Alivyokuja kusupport nikaanza sasa mimi mwenyewe kazi zikaanza kunishinda peke yangu. Na kazi zikawa ni nyingi sababu unajua yule ni MC kwa ameshafanya harusi nyingi na wale followers wake wengi ni wa mambo ya harusi. Na watu hao ndio watu wa harusi ndio wanapenda mambo haya. Basi ndio hapo nikaanza maana nikachukua vijana wawili, watatu, wanne, hivyo hivyo mpaka tumetimia sasa. Kila sehemu, kila sekta ina mtu wake.
Lakini kama ningesema niwe mchoyo ni vipi peke yangu nisingeweza na ningepata lawama kwa sababu picha zisingefika kwa wakati.
Okay.
Yani Mungu ametusaidia, ametuona kikweli, ametuona.
Sawa. Bila nafikiri umepiga stories za kutosha mimi na wewe. Chochote ambacho unaweza kumwambia Harmonize, labda Kajala, juu ya upendo wa Harmonize ambaye anamuonyesha kama hivi kwenye picha. Na chochote cha kumwambia Kajala?
Kajala sidhani kama kuna mwanaume mwenye mapenzi kama yale Tanzania, sidhani. Yani sidhani kama ataweza kumpata, ila labda India wamejaa kina Sherkani, Salman Khan, Huyu jamaa ni mfano wa hao watu. Yale mapenzi ni ya kweli, kwa sababu mimi zamani mwanzo nilikuwa nafikiria jamaa huyu anafanya tu mambo kama kiki au basi, lakini mbele ya mama yake nimemsikia anambia, mama, kipenzi cha roho yangu huyu.
Kama kiki. Wewe bwana jamaa cha masiara, taratibu, taratibu kaka.
Wallahi Mungu shahidi. Mungu shahidi, anamwambia mama yake, maana anaishi na mama yake pale. Mama, umeona kipenzi cha roho yangu huyu? Mama yake anacheka hapa, anambia sio kipenzi cha roho yako, sema kipenzi cha moyo wangu. Umeona bwana, Kwa hiyo mpaka ujue unaweza kufanya kiki, hata mimi naweza, hata wewe unaweza kufanya kiki au mambo yote kwa mtu yote, lakini sio kwa mama.
Sure.
Sasa kwa mama huyu kiko kitu, mimi ndio hapo nilipoamini kwamba kwa mama hii tena sio kiki, hii ni ukweli. Huu moyo unaongea.
Moyo una lugha moja tu ambayo ni mapenzi kaka.
Moyo ni mapenzi tu baba.
So Kajala arudishe moyo nyuma.
Arudishe moyo nyuma kwa sababu kila mtu anasameana, wote sisi tushakosea, lakini tunasameana. Bila kusameana hamwezi kufika popote.
How proud you are kwa Harmonize? Maana tunafanya interview, bila Harmonize tusingekufanyia interview. How proud you are kwa Harmonize?
I'm very proud. Yani jamaa amefanya kitu ambacho kwanza mimi nilikuwa sio mfuatiliaji sana wa Harmonize.
Sure.
Wallahi nilikuwa sio mfuatiliaji sana wa Harmonize.
Unafuatilia nani?
Yani muda na muziki sio sana. Sio mimi tu, mpaka mama yangu, yani kwa watu, yani kwa Harmonize damdam.
Wote ni Team Konde Gang.
Sio Team Konde Gang, ila kwamba amekuwa kipenzi sasa hivi, yani kwamba nyimbo zake pale muda wote ofisini zinagonga tu Harmonize Tembo, Teacher Konde.
Bwana, mimi nakushukuru kwa sema tumepiga interview, labda nakupa na nafasi ya kuelezea tu juu ya biashara yako na wanakupata jipataje, namba zako za simu in case wanahitaji picha mbao.
Yes. Sisi ukiingia Instagram ukiandika tu picha mbao, picha mbao ya Kiswahili, basi umetupata vyema. Na kwa namba ya simu ya WhatsApp ni 0653 90 45 53. Pia usisahau, yani usije ukaacha ukasema kwa jisaurisha kwamba picha mbao ya nini. Picha mbao ni zawadi pekee inayodumu kupendeza na kuvutia, na hata ukimpa mtu hawezi kukusahau. Tunasema agiza picha yako uletewe mpaka mlangoni. Asante.
Bara anaitwa Picha Mbao, in case kama hujamfollow, mfollow kupitia page yake Instagram ili uweze kupata picha kali kabisa. Mimi jamani, tuongea naye behind the camera. Inawezekana fursa nikibandika nikipeleka mkoani Morogoro, Njombe, wapi, nikapata riski mimi mwenyewe, au sio? Kama unataka madili pia sema jamaa, usiwe mchoro sasa kupesha vijana wenzako fursa, vijana tunagiana, watu wakikufuata.
Nikamwambia vijana hapo tu wapo wangapi, na ndio maana Mungu sasa akawa anafungua milango, sababu wale wote wanategemea ile ile, hamna kitu wanachotegemea, wanategemea ile ile picha. Ndio maana Mungu naye akamwa wewe ni wapi tu hao? Kwa sababu kila mtu tulokaa pale wote tuna familia na wote tunalisha familia zetu kupitia picha mbao. Sasa hapa mna uchoyo hapo. Ingekuwa uchoyo Mungu asingetoa.
Bwana, mimi nakushukuru.
Amen. Nakushukuru pia.